Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana aliyekwenda kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, nielekeze niusie jambo litakalonifaa katika maisha yangu, min ghairi tajamjumin wala tadathumin wala tatatuin, ajabahu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam qailan kuffa alayka hadha, pasina kusita, pasina wasiwasi na kitetemeko. Mara moja Mtume alimjibu yule jamaa, ziwia chombo hiki. Si unataka wasia utakao kutoa kwenye maisha? Ziwia hiki chombo, kitunze chombo hiki, kwa maana ulimi. Mtume alishika ulimi. Sahaba alishtuka akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima naqulu. Kwa maneno hayo Mtume, ina maana sisi
Waweza kuja kuadhibiwa siku ya Kiyama kwa haya maneno tunayosema sema. Mtume alimwambia, wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, kwa hakika hakuna kitu ambacho watu siku ya Kiyama kitawaangusha kifudifudi na kuwapa majuto isipokuwa mavuno ya ndimi zao, vile walivyokuwa wakizitumia katika maisha ya dunia. Vipi ulimi wako unautumia? Pa kusema husemi, na ukisema unasema hovyo. Panapotakiwa sasa usiseme, wewe ndio unasema, tena unasema kwa kuvurunda. Mfumo wa maisha Rabbul Izzati wal Jalali alishauweka kwamba maisha ni mahesabu. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Falsafa ya aya hii, maisha ni mahesabu, ndiyo falsafa yake. Aya ina tafsiri, aya ina maana, aya ina ashirio, aya ina falsafa. Wala usiitazame Qur'ani katika sura moja, aya ina vitu vinne. Kila unapokwenda unatakiwa uangalie nini tafsiri, nini maana, nini ishara, nini falsafa. Wanakuuliza watu kuhusu matumizi ya pombe na kubeti, Sport Pesa, Mbeti, Kidegeruka, ile zote. Mtume anaambiwa na Allah, waambie swali lao ni kama ifuatavyo. Mawili hayo, ulevi, kamari. Ndani ya mambo mawili haya kuna mavuno makubwa katika maisha ya watu, kuna faida kubwa, lakini na dhambi nzito sana. Hebu tazama majibu ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal, anamuelekeza Bwana Mtume kwamba pombe na kamari kuna faida na madhara. Tunashika wapi? Faida ipo, madhara yapo. Allah akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara na dhambi kwenye pombe na kamari ni makubwa mno ukilinganisha faida inayopatikana. Maisha ni mahesabu. Ukiwa kama mtu timamu, ushaambiwa hili lina faida na hasara, lakini hasara ni nyingi kuliko faida. Wewe kama mtu timamu unafanya lipi? Unaamua kuacha kwa sababu faida ni chache, madhara ni mengi. Maisha ni mahesabu. Sasa wakati unataka kusema nini mavuno ya hayo unayotaka kusema, hapo ulipokaa angalia utazalisha nini, utaharibu nini. Maisha ni mahesabu. Usiseme kwa sababu kinywa ni mali yako hulipi vati, lakini angalia faida, angalia hasara. Jamii zetu zinaporomoka, ndoa zetu zinaharibika, mahusiano ya mume na mke, mahusiano ya wazazi na watoto, mahusiano ya kijamii mitaani pia yanaporomoka kwa sababu ya ndimi zetu. Linafridh, Hebu tukadirie, umeamua kukaa kimya, utakonda, utapata malaria. Nini kitakupata kama utaamua kukaa kimya? Kuna neno linasemwa, na jana nimepigiwa simu ofisi ya Mufti kwamba kuna semina nadhani tarehe 18, na wameniteua mimi ndio mtoa maudhui ofisi ya Mufti kuhusu kipengele hiki cha mmomonyoko wa maadili. Ni neno pana, ukilitazama utaona hapo ni mtu. Wewe utasimama mmomonyoko wa maadili, watoto wetu wanakwiba, wanacheza kamari, watoto, lakini wazazi mafitina. Si mmomonyoko wa maadili? Mtoto mwizi, baba ni fitna. Au fitini ni tabia njema? Uhasidi ni tabia njema? Mafisadi ndio wazazi, watoto roba. Mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Viongozi wa dini hawaheshimiani. Mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Bungeni wabunge lugha chafu na kutukana, wanatukanana. Mmomonyoko wa maadili. Tusiliangalie jambo la mmomonyoko wa maadili kama ni kitu kidogo sana, ni tufe kubwa ambalo ndani yake linachomoa miba zake kama nungunungu. Wewe ndiye baba, una watoto, unalalamika kwamba kuna mmomonyoko wa maadili, lakini jamii na kutazama baba wewe ni shida, huna nidhamu kwa wazee wenzio. Mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Maamuma hawana nidhamu kwa imamu wao. Mmomonyoko wa maadili. Imamu hana mapenzi kwa maamuma wake. Mmomonyoko wa maadili. Utekelezaji wa majukumu pia unaweza ukazalisha mmomonyoko wa maadili. Hivi kila mtu majukumu yake aliyoyabeba anayasimamia vyema? Kuna mmomonyoko wa maadili. Hata wewe baba, sawa, wewe unaoga, kwa sababu inafika wakati hata kama upendi kuoga itabidi uoge kwa sababu ya umri wako na una mke, kuna mambo yanalazimika, lazima ukaoge, lakini unafua. Mmomonyoko wa maadili.
Wewe baba ama mama ufui nguo, unaharibu wanao, unazalisha uchafu.
We baba ufui, mchafu. Mmomonyoko wa maadili. Kauli, kauli,
Gogoro la baba na mama ndani ya nyumba, watoto wako pale, baba anatamka nini kumwambia mkewe
mbele za watoto wake? Mmomonyoko wa maadili. Kuna faida gani ya ninyi kuwa na chumba?
Mama nini anasema kumwambia mumewe baada ya kukerwa?
Kuna faida gani ya kuwa na chumba? Hata unaropoka mbele ya watoto, unawafundisha nini? Unatoa ishara gani kwa watoto wako? Hawa wanakuwa man shabba ala shay'in shaba alayhi. Mtoto anakuwa anaona kwamba baba na mama hawezi kutukanana.
Matokeo yake mtoto anaktatif,
anaokota na kuchuma matusi kutoka kwa baba na kwa mama. Kwa nini? Alwaladu dia yatbau bitabaiha, mtoto ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kwa mujibu wa mazingira yale anayokulia. Analeleka mazingira ya matusi matusi, tunatarajia mtoto huyo atakuja kuwa ni mitusi. Ibara hii Ya al-lisan, alatun nutqi, aliyoleta Imam, kachukua kipande katika surati Nisa akafanya kuwa ndiyo safinatul khutba, jahazi ya khutba anasafiri nayo. Waqulu linnasi husna, ni khutba ya Imam. Zungumzeni na watu vizuri, wazungumzeni watu vizuri, semeni na watu vizuri, lakini pia ikifika kuwahadithia na kusimulia, wasemeni vizuri. Na kila kukicha linafrid, inawezekana unachokisema kuwa ni kweli, lakini linafrid, hebu tukadirie, nani hajapata kuisikia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, yeyote ambaye akamstiri Muislamu mwenzake kwa kile kibaya alichokigundua akamstiri, na yeye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama kwa mazonge aliyokuwa nayo. Allah atayaficha, yataisha kwake yeye na Mungu. Utaki kustiriwa? Kwa nini umstiri jirani yako? Kwa nini tena twaenda mbali? Ndimi zetu ndizo zinazowavua nguo wazazi wetu. Ndimi zetu ndizo zinazowavua nguo wazazi wetu. Sisi tumekuwa mstari wa mbele kuwasema vibaya wazazi wetu. Hivi wewe kama umeshindwa kumstiri na kukaa nalo linalomhusu mzazi wako, hivi unaweza kustiri la mwingine wewe? Unaweza ukakaa nalo la mwingine? Jipime hapo. Unaweza kukaa nalo la mzazi wako? Unaweza kukaa nalo la ami yako? Unaweza kukaa nalo la kaka yako, la mdogo wako, la dada yako, la mjomba wako, la shangazi yako? Unaweza kukaa nayo? Huwezi kukaa na la jirani yako kama huwezi kujificha na la mjomba wako aliyezaliwa na mamako. Unamfedhehesha hadharani mjomba wako aliyezaliwa na mama yako, unamfedhehesha ami yako aliyezaliwa na baba yako. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara moja anamwambia sahaba, kisa kirefu hapa, amu rajuli sinu abihi, ami yake mtu, kwa maana baba mkubwa ama baba mdogo wako ni sawa kabisa na babako mzazi. Ukimvunjia adabu ami yako, baba mkubwa, baba mdogo, tafsiri yake umemvunjia adabu baba yako mzazi. Amu rajuli sinu abihi, kwa sababu na wewe una ndevu, kwa sababu sasa una familia, kwa sababu sasa una kibarua, unaona unaweza kumwambia chochote ami yako, mjomba wako, mama yako, wa ila akhiri. Agizo la Imamu, agizo la Imamu, waqulu linnasi husna. Hebu tujitahidi sasa kuwa watu, tujitahidi kuwa watu. Ruba kalimatin taqulu liqailiha da'ni, ruba kalimatin taqulu liqailiha da'ni. Utokea mara fulani maneno yanamwambia anayetaka kuyasema, a kwa wewe hapana, niache, ustahiki kuniambia. Wa anta la tash'ur wala tasma, uhisi na usikii kwamba unakatazwa kwa hapa kweli, lakini kwa hapa usiseme. Ruba kalimatin taqulu liqailiha da'ni, ufika wakati maneno yanamwambia anayetaka kuyasema, wewe niache. Ndimi, ndimi, kwa kuendekeza ndimi zetu, leo imefika wakati hata wasomi hawarai misingi ya kielimu. Anasema kwa kuzingatia kikundi chake na kawalemaza watu wake. Mara moja nilipata kusema kuna kitu kinaitwa amanatul ilmiya. Muadhamu ulama wamekificha na kukifunika amana ya kitaaluma aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango alichokutunukia cha kitaaluma. Inafika wakati ulimi Unatumika vibaya. Anasema kwa mujibu wa pote lake, hasemi kwa mujibu wa taaluma. Tumefika hapo kwa sababu tunaangalia watu wanatushangiliaje. Shida yetu kushangiliwa na watu, na niliwahi kuambia mara moja, ni bora usijulikane, ni bora usishangiliwe duniani, lakini ushangiliwe mbinguni, kulikoni ukijulikana duniani mbinguni hujulikani. Ukishangiliwa duniani na kusifiwa, mbinguni huna la kwako, ni hasara kubwa. Make sure kwamba unachokifanya unakwenda kuvuna nacho kitu mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Nini unaenda kuvuna? Usiendekeze makundi ya kidunia haya, yawe makundi ya kimichezo, yawe makundi ya kisiasa, yawe makundi ya kidini, hayatokufaa chochote siku ya Kiyama ikiwa hauko katika haki. Maneno ya watu wa dini, hii haki bwana lazima isemwe, hatuwezi kuficha haki. Ala, yani hivyo ndivyo ulivyofundishwa. Niliwakumbusha mwezi wa Ramadhani mahala, mwezi wa Ramadhani, lakini sio hapo, tulifanya muhadhara mahala, nakumbuka msikiti wa Manyema, tulizungumzia Sulhul Hudaybiyah. Uislamu unataka hivi, usije ukasoma hadithi moja mbili unajitwisha mahala kwingine hujaltafiti. Wakati wanafika katika ardhi ya Hudaybiyah, wanakwenda kwenye umra, Mtume na masahaba 10,000 na timu waliofuatana nayo Mtume wanakwenda kwenye umra baada ya ndoto aliyoiota Mtume Muhammad akiwa Madina, kwa kufanyiwa dance kwa kipindi kirefu pale Maka. Sasa anaota Bwana Mtume Muhammad anaingia Maka, wanaifungua Maka, wanasali na kufanya yote ndani ya peace, amani. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharam insha Allahu aminin muhalliqina ruusakum wa muqassirin. Katika surati Al-Fatih wanafika Hudaybia, anamtuma sahaba yake, mwanafunzi wake, mkwe wake Dhinnuraini Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aende kutoa taarifa ndani ya Maka kwa mamwinyi wa Maka kwamba mtume anakuja, pamoja anakuja na mob kubwa, haji kwa ajili ya vita, anakuja kwa ajili ya amani. Kikao alikuwa anazungushwa Saidina Uthman ibn Affan, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Muda ukawa umechelewa kurudi Saidina Uthman. Faushia khabaru mauti, ikasambazwa kwamba Saidina Uthman kafa, kauawa, wamemuua, harudi. Taarifa hii ilivuruga. Mtume alikuwa anaongea, subirini, subiri. Ikafika wakati Mtume tuchukue bai. Sasa hapa tulipofikia, kama kauawa Saidina Uthmani aondoki mtu. Wakafanya bai'a katika tarikh tahta shajara, ambayo katika Islamic history inajulikana kuwa bai'atu Ridwan. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Aya hii Waislamu walichukua bai'a kwa Mtume kwamba hatutakuacha peke yako, muda wa kuwa mwenzetu kauawa, kieleweke, tutalipa kisasi, hatutarudi nyuma, lolote litakalotokea Rasulullah tuko nawe. Bai'atu Ridwan. Sikiliza kisa hii, acha habari wewe za kuendeshwa endeshwa na watu, unaacha Qur'an. Kuchukua bai'a, akatumwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni Urwa ibn Mas'ud Thaqafi, nenda kachunguze Alipofika kajifanya ni mwema, aliyoyaona yalimfanya aparalyze mwili, apooze. Akaona watu si wa mchezo, tujipange. Urwa ibn Mas'ud Thaqfi, kisa kimeelezwa katika Sahihu al-Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani kakichambua vyema katika Fathul Bari, kisa cha Urwa ibn Mas'ud Thaqfi. Dr. Salih al-Fawzan amekieleza kisa hiki ikhtisaran katika kitabu chake alichokiita Mahabbatu Nabii sallallahu alaihi wasallam baina al-ijlali wal-ikhlal. Urwa ibn Mas'ud Thaqfi anawaona masahaba wa Mtume, anasema inni wafatu almuluka wa kaisara fama raaitu ashaban yuhibbuna sahibahum kama yuadhimu ashabu Muhammadin Muhammada. Anamwambia mimi nimefanya misafara kutembelea wafalme mbalimbali wa duniani, pia nilibahatika kufika kwa Kaisar, lakini sijapata kuona watu wanampenda na kumheshimu kiongozi wao kama nilivyoona huku wafuasi na wa masahaba wa Mtume Muhammad wanavyompenda na kumheshimu kiongozi wao Muhammad. Hamna mfano wake. Maana yake anawaambia kuweni makini, nataka kupambana nao hawa, washakuwa wengi, sio wale wa mwanzo. Kadu yaqtatiluna ala wudu'i, Mtume anatawadha, wanakaribia kuuana, kutiana mieleka, wanagombania maji ya udhu ya Mtume Muhammad. Ukifanya leo wewe unaambiwa mshirikina, soma vibaya. Mieleka, wanagombania maji ya udhu yaliyosalia na yale yanayotoka katika mwili wa Mtume anapotawadha. Kadu yaqtatiluna min wudu'i wayuraqibuna an-nadhara ilayhi, tena hata kumtazama wanamvizia, hawamkonoi macho hivi kumwangalia Mtume. Urwa ibn Mas'ud anawaambia wenziwe Maka, Makuraishi amerudi, alichokiona mtu anainama muda huu anamchungulia Mtume kwenye sentimita tatu karudi kwa heshima. Tatu aliwaambia wama tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, Mtume hata akikohoa au akitoa mafua hayadondoki chini, watu wanatiana viposi, wanagombania mafua na makozi ya Mtume. Fayatlukuna biha wujuhahum wa sudurahum tabarruka. Kaangalie katika Fathul Bari, sharhi ya Sahihi al-Bukhari, wanajipangusa vifuani na usoni, baka makamasi ya Mtume. Wewe Matibu afanye shehe wako, imamu wako. Nne aliwaambia Urwa kwamba wanapomsikiliza katika hadhara yake Mtume wametulia, kaanna ala ruusihim tayr, utamuona mtu na kuhisi kana kwamba pale utosini kuna ndege katua, anahofia ataruka, anatulia kimya, anamsikiliza Mtume. Unamsikiliza shehe wako huku una chati, my baby mambo khabithi lamali ovyo. Wewe ndio unasema kwenye sunna hivyo. Maanishi kisa sio hicho, acha huko sasa. Baada ya Urwa kumaliza mistari hii, wanamtuma mtu mwingine aende kwenda kufunga mkataba na Mtume kwamba sasa amani, kwa sababu kama ndio hivyo tukipambana nao tutaumia tena. Mwandishi wa Mtume ni mdogo wake na mkwewe Ali ibn Abi Talib, ndio aliyekuwa mtaalamu wa kuandika ule mkataba. Neno la kwanza, angalia, sio kila haki unataka useme aliyosema imamu.
Mtume anamwambia mwanzo wa karatasi Ali ibn Abi Talib, uktub bismillahir rahmanir rahim, andika neno hilo bismillahir rahmanir rahim. Makuraishi wanamwambia Mtume, inna la na'lam manir rahman wa manir rahim, uktub bismika Allahumma. Hawataki andikwe bismillah, tumjue Rahmani na Rahim ndio nani, futa, hatutaki. Maswahaba na wao wakasema kama madaruishi wa leo, haiwezekani, hiyo haki lazima iandikwe, hatukubali. Niwaambia cool down, tulie, mimi sio kiongozi wenu. Alifuta, andika wanapotaka, futa. Nyinyi saizi hamkubali takbira barabarani, tukubali takbira. Acheni udaruishi. Ilifutwa. Mkataba wa pili baada ya kufuta hiyo, kwamba yeyote atakayetoka kwa Waislamu akaenda kuungana na wao Makuraishi, wasimfatefate, wamwache huru, kaamua kwenda kule kwa Makuraishi, kwa makafiri. Lakini akitoka kwa Makuraishi kuja kwa Waislamu, wamrudishe huko, wasikae naye. Unasema yani ndio tunakubaliana, wenu wakija kwetu kafika, lakini wetu wakija kwenu turudishie. Mtume sasa hiyo noma, tukubali. Sasa hiyo inakuwaje? Sema wale tulieni. Mtume anatazama kule, kubalini. Aliandika hiyo, imepita bila kupigwa. Jana nasema nini? Imeenda eh? Sasa hii inaleta udarueshi tu, hatukubali,
Hatukubali, haki haki isemwe.
Mtihani. Almuhimu, muda umekimbia sana, na viongozi nawakumbusha tena ile leo narudia tena, saa mbovu ile inaweza ikatuchelewesha kuswali. Imamu khatibu anatoa hutuba, naamini muda bado, kumbusha kimbia. Saa mbovu toeni, sikumbuke kuhesabu hela. Maaleshi. Kwa hiyo maneno ya imamu sema kwa kweli yanatakiwa yaandikwe kwa wino wa dhahabu, kwa sababu ni maneno hayambakizi mtu. Mimi, yeye, wewe, yule na yule. Tujitahidi kutunza ndimi zetu kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya mkoa wetu, kwa maslahi ya jamii yetu, kwa maslahi ya msikiti wetu, kwa maslahi ya dini yetu. Unaweza ukalisema neno ukaona umeongea pale kwenye kijiwe chako tu, kijiwe cha bao, cha drafti, cha karata, kijiwe pumba, ukasema pale pale ndio nimeongea, kumbe lile linasambaa lile neno, jarathimuha, virusi, bakteria wa neno lile sasa wanasambaa. After few days utakuja kuona lile neno limekamata kila kona, alafu wewe unajifanya huyu, ah, bwana wewe ndio ilipotokea hiyo. Kumbe wewe ndio chanzo, na pengine ushasahau kwamba wewe ndio ulisababisha. Ulisema wewe, limeenea limeenea limeenea, limekamata mkoa mzima, kumbe lilianzisha wewe. Walikulli lisanin alsina walikulli udhunin adhan, kila ulimi mmoja una ndimi nyingine nyingi unaosaidia ulimi huo. Yaani ule ulimi mmoja ukisema, hizi ndimi nyingine zina supply. Walikulli lisanin alsina walikulli udhunin adhanun, na kila sikio lina masikio mengine. Sikio moja likisikia, kuna mengine yanasaidia sikio lile, linaondoka, masikio haya yanaondoka nayo, na zile ndimi tena zinasambaza. Wewe umetulia huku, siku ya Kiyama unaambiwa, unaona malayinu minan nas, hawa wote walipata dhambi, chanzo wewe ndio mwanzilishi wa neno hili. Kunu ala hadhar, chukueni tahadhari kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya mkoa wetu.
Kwa maslahi ya wilaya yetu, kwa maslahi ya kata yetu, kwa maslahi ya jamii zetu, kwa maslahi ya Maputo yetu, kwa maslahi ya msikiti wetu, bali kwa maslahi ya dini yetu. Ndimi zetu zinaweza zikaporomosha maendeleo, lakini tukizitumia vizuri ndimi hizi zinaweza zikawa chachu ya kupatikana maendeleo. Walisanu silahun dhu haddaini, ulimi ni silaha yenye makali huku na huku. Ulimi ni silaha yenye makali huku na huku. Ukitumia vibaya utaharibu jamii, ukitumia vizuri ulimi wako utatengeneza jamii. Huu ndio ujumbe wa Imamu leo. Nimechangia kwa wale ambao wamechelewa kuingia msikitini, walillahi alhamdu.